Eneo la kuimarisha vyombo vya usalama kwenye ujenzi wa nyumba za watumishi wa jeshi la polisi. Pale ukifika maeneo ya stendi ya Majaila kuna nyumba ambazo zimekwisha kukamilika na askari wanaishi, nyumba moja kubwa 3 in 1 askari wetu wanaendelea kuishi na tunaendelea kujenga. Lakini tumeanza ujenzi wa kituo cha kisasa cha polisi, tumeshakamilisha hatua ya msingi, tunaenda kumwaga jamvi na kazi inaendelea. Na bahati nzuri katika mradi huu unakwenda kugharimu takriban shilingi milioni 500 ujenzi wa kituo cha polisi daraja B, kituo cha kisasa kabisa ambacho wananchi wenyewe wamehamasika, wameungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweka nguvu za wananchi, lakini pia tukisubiri fedha ambayo itakwenda kutolewa si muda mrefu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi cha kisasa. Na eneo hili wapo ambao wanapotosha. Tunaomba wananchi wa Tanganyika wasipotoshwe na mtu yoyote, lakini hususan jeshi la polisi ambao mtu anaweza kuwahadaa kuona kwamba rais amewasahau. Nataka niwaambie polisi hawajasahaulika na kazi inaendelea vizuri. Wapo ambao wameshahamia kwenye nyumba zile, zina maji, zina umeme na wanaishi maisha kwa raha mstarehe ndani ya nchi ya Tanzania katika wilaya yetu ya Tanganyika na kadhalika. Nyumba hizo zinafika, kuna barabara ya lami zinafika vizuri, unakwenda unateleza lami, yani hawakanyagi vumbi wanapoingia kwenye hizo nyumba za jeshi la polisi. Kwa hiyo yako mambo ambayo lazima Watanzania wawe wa kweli na wawaogope wapotoshaji, waogope kama ukoma.
Wilaya yetu imeanzishwa hivi karibuni, ni mpya. Lakini pili, tunaishukuru sana serikali pamoja na upya wake wa wilaya hii, lakini imeweza kutujengea nyumba kama mnavyoona za familia za askari wetu kwa kuanzia. Lakini pili, kuna kituo cha polisi ambacho tayari imeshaanza kwa hatua ya awali ya msingi. Msingi ulishakamilika na hivi punde siku si nyingi utaendelea, na ulisimama kwa sababu ya mvua zilivyokuwa zikinyesha kidogo, miundombinu inakuwa ni tabu kwa maana ya jiografia ya huku ilivyo, lakini kituo kilikwisha kuanza, kitapandishwa siku sio nyingi. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya mama yetu Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuitupia jicho pia wilaya yetu hii mpya, na ndio jukumu, amini juhudi zake na ndio nia yake kubwa kuona kwamba wananchi wa eneo hili wanapata huduma ya kiusalama, na sisi tuko tayari, hatulali, tunamsapoti kuhakikisha kwamba wilaya hii kiusalama inakuwa shwari.
Mpaka sasa hivi sisi kama Wanatanganyika, baada ya kupewa heshima ya wilaya ya kupewa wilaya hii, basi ni sisi wananchi tukaguswa namna gani kwamba tushiriki kuchangia kujenga kituo cha polisi. Kwa sasa hatua tuliyofikia ni hatua ya kumwaga jamvi, na mpaka sasa hivi tuna nyumba ya maaskari pamoja na maaskari wapo wanaendelea kuishi kwenye eneo husika, na raia kama raia, usalama upo, hakuna kitu ambacho wananchi wanahangaika.